Kwenye mitandao ya kijamii kuna tuhuma mbalimbali wakati mwingine zinaelekezwa hadi kwako Mheshimiwa Rais, jambo ambalo sio la kawaida sana. Sasa kuna hili ambalo wanasema viongozi wengi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni mashabiki wa Simba na limekuwa likitumika vibaya sana kujaribu kuharibu hata mpira wetu wakati mwingine. Na wakati mwingine baadhi ya jezi zako, sasa sijajua kama ni kweli unakuwa umevaa jezi ya Simba au labda inakuwa ni imetengenezwa, sababu mitandao imekuwa sana na teknolojia imekuwa sana, lakini zinatumika kama dhihaka labda kwamba tuna rais ambaye ni shabiki wa moja ya timu ya mpira wa miguu Tanzania. Mheshimiwa Rais, ili tuwe na msingi mzuri katika haya ambayo tunayazungumza, nadhani ni vizuri sana kupitia mkutano huu ukatuambia hilo unalizungumziaje, la baadhi ya viongozi wengi wa TFF kuwa mashabiki wa Simba, lakini pia na wewe pia mwenyewe kuhusishwa zaidi na timu moja ya mpira Tanzania. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kwanza niseme kwamba huu ni mpira wa miguu tunaongoza.
Naam.
Mpira wa miguu unaongozwa na viongozi ambao wametoka kwenye mpira wa miguu, wana vilabu vyao na wamekuja kuhakikisha kwamba wanaongoza. Huwezi ukaongoza mpira wa miguu au mimi mshabiki wa mpira wa miguu ambaye na klabu yangu niende kwenye boxing nikaamua kuwa kiongozi wa boxing. Kwa hiyo lazima mtu anayekuwepo kwenye uongozi wa mpira wa miguu lazima atakuwa na timu yake, ana mapenzi yake.
Naam, naam.
Kitu kikubwa kinachotakiwa, ndio maana tumeweka hizo kanuni za maadili, inatakiwa kiwango cha maadili kiwe ni cha juu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unatenda haki.
Naam.
Hiyo kusema wako wengi nani ni Simba, mimi sidhani kama liko hivyo, na ukija ukiangalia sijui, labda wengine naomba mfanye tathmini iliyoko, lakini mimi nikiri kwamba kabisa mimi wala sio mwanachama wa Simba, mimi ni mwanachama wa Coastal Union, na nilikuwa kiongozi wa Coastal Union, na lile tukio la miaka mingi sana.
Mm. Mm. Naam.
Mimi wakati bado ni makamu, niliagizwa mimi na rais wangu Malinzi niende nikamwakilishe kwenye siku ya Simba Day.
Mm. Naam.
Nimefika siku ya Simba Day, nimevaa fulana yangu ya blue sijui nyeusi, wakanipa jezi.
Mm.
Mimi nimetumwa pale kwenda kuwakilisha taasisi, wamenipa jezi, nimevaa, nimeshuka chini kule. Ile tukio la watu huwezi kuliharibu na kukataa jezi.
Naam.
Jezi kuvaa na moyo wa mtu. Kuna wengine hawavai jezi, lakini mioni kwao wanafanya mambo ya ajabu.
Mm.
Na uongozi ambao ulikuwepo, mkifanya analysis mtaona level ya professionalism katika kipindi changu imekuwa ni kubwa sana, na mbali wanazungumza na propaganda zinafanyika, ni vitu ambavyo sio vya msingi, na ndio maana tukasema tuchukue vitu vya msingi, be positive, tuchukue vile vitu ambavyo vinatija, tusichukue vitu ambavyo ni vidogo ambavyo wala havina maana yoyote.
Naam. Mm.
Mimi siwezi kutoa maelekezo kwa timu yoyote, hata timu yangu ya Coastal Union inaonewa saa nyingine, naona nachukua ni ya kibinadamu, na kasirika, narudi nyumbani, sizungumzi lolote.
Mm.
Ni mpira unaochezwa una emotion za kibinadamu na mtu mwingine anakuwepo hapo. Na nizungumze wazi tu, hata ukinikuta mimi naangalia mechi nacheza Simba na Yanga, utanikuta nimetulia sana. Isipokuwa bahati mbaya siku ikiwa nacheza Coast, ndio maana siende, utakuta nimesimama na siwezi nimesimama nimeshangilia, lakini sijasimama kumwambia refa apendelee afanye nini, kwa sababu kitu ninachokipenda.
Naam. Naam.
Hata Infantino atakapokuja pale uwanjani, atakapoangalia kuna timu moja ataitaka siku ile iweze kufanya vizuri, itakuwa imemvutia. Ndio hali halisi ya kibinadamu. Kwa hiyo hayo mimi nadhani mtu anayeyachukulia, niseme tu kafilisika, hana jambo la kufanya, ni vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Katika kipindi cha Karia, je, Karia akafanya yapi? Kavaa timu ya taifa ikicheza pale, navaa timu yangu ya taifa, hata kama atakuwepo kiongozi, nacheza mimi na Kenya, mimi ni rais wa CECAFA.
Naam.
Kwa hiyo watasema huyu Mtanzania au nini. Kwa hiyo lazima tunatoka kwenye mpira. Hilo jambo sema kweli, mimi ambaye analizungumza huwa ile thamani yake huwa anaishusha sana atakapolifanyia hilo jambo.
Naam, naam. Naam.
Na mambo mengine ambayo unayakuta kabisa, unaangalia je, ni nani aliyozungumza? Kwa hiyo unaangalia ni level ya namna gani, lakini akizungumza mtu ambaye nilimheshimu, utakuta sio nimeanza kumshusha thamani yake.
Mm. Mm.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua sikupi inatoka tena, na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.